Tunasema uishi maisha matakatifu? Tunasema uishi maisha matakatifu sio kwa faida yako mwenyewe, ila kwa ajili yako wewe na watu wanaokuzunguka. Tumesoma habari za Akani. Huyu alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliochaguliwa na Joshua. Mnafahamu Joshua alichukua nafasi ya Musa. Baada ya Musa kufa, maandiko yanatuambia Mungu alimuinua Yoshua achukue nafasi ya kuwapeleka wana wa Israeli wafike Kanani. Maana Mungu alipomwambia Musa hutafika Kanani, Musa akasema mimi kutokufika Kanani sio shida, lakini niambie hawa watu wanafikaje Kanani? Unajua Musa alikuwa kiongozi wa ajabu sana. Ni ngumu leo kumkuta kiongozi unamuondoa kwenye madaraka, anamuombea anayekuja afanye vizuri. Wachache sana. Wengi wetu ukimuondoa anaombea anayekuja afeli zaidi, ili watu wajue yeye alikuwa mtu wa maana. Sasa Mungu akamwambia Musa, usijali, umeliombea kundi lifike, ndio nitakuinulia mtu. Na kweli akainuka Yoshua, na Mungu akamwambia Yoshua, una kibarua, maana hawa makabila 12 ili yapate nafasi kule lazima mkafanye operation, mkayaondoe makabila yaliyoko kule ili Waisraeli wapate nafasi. Kwa hiyo kuna mambo ya vita, andaa jeshi la watu waaminifu. Wakachaguliwa wanajeshi, miongoni mwao akawemo na Akani. Walimwamini mno kwamba na yeye ni miongoni mwa wanajeshi waaminifu, kumbe mwizi. Anaenda vitani, wakaanza na mji wa Yeriko. Biblia inasema ukauzunguka mara saba, wakapiga matarumbeta, ukuta ukaanguka, wakaingia mle ndani, wale watu wakatishwa, wakatetemeka. Waisraeli wakashinda vita, wakachukua vitu vingi vya thamani, na amri ilikuwa vitu vyote vya thamani viletwe kwenye sanduku la Bwana. Akani akasema, tumechukua vitu vya thamani huku, tulete kwenye sanduku la hazina lililo chini ya nani? Ya Yoshua. Yaani si tupigane alafu tupeleke kwa Yoshua. Akasema mimi nachanganya na akili zangu. Kachukua majoho, kachukua pesa, kachukua vitu mbalimbali, kavificha, kaenda kufukia kwenye nyumba yake. Chimba shimo, fukia. Wachawi walivyo nani, wezi walivyo wachafu. Eti vitu vya thamani anafukia kwenye udongo. Akavifukia. Wanarudi, Yoshua anauliza, nipeni taarifa, nipe ripoti ya vita. Wanamwambia tumeshinda, mmerudi salama? Ndio. Wakasema sasa mwende kwenye mji wa Ai. Kulikuwa na kamji kengine kadogo, hakana fensi, hakana chochote. Wakajua haka tutakunywa kama maji. Kama tumeshinda Yeriko yenye fensi, yenye ukuta, haka kamji ka Ai ni kadogo zaidi, tutakamaliza. Walipofika, Biblia inasema walipigwa karibia wanajeshi 36,000 nani hivi wakafa. Wakarudi kambini, wanahema. Yoshua anauliza kuna nini? Wanasema tumeshindwa vita. Mnashindwaje kwenye kamji kadogo namna hii, alafu tumeshinda ule mji mkubwa? Akawakusanya makuhani, muulizeni Mungu. Manabii wakaja pale wakasema, no, Bwana anasema hawezi kufanya kazi na wenye dhambi. Katikati yenu kuna dhambi. Yoshua akawakusanya wanajeshi wote, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakasema tunaanza msako. Wakaanza msako, wakaanza kutafuta, wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Wakauliza wana wa Zera, nani aliyefanya dhambi? Hakuna aliyejitokeza. Wakaendelea na msako, ndio wakagundua dhambi iko na Akani. Wamemweka kwenye kiti moto. Hapo tuliposoma, Yoshua anasema sasa kula imekuangukia, sema. Oh, ni kweli niliiba. Ulifanya nini? Niliiba. Wewe ndio. Viko wapi? Vimefichwa. Unajua Yoshua hakuamini mawazo yake. Si unajua kuna watu wengine tunawaamini kweli. Hebu mwangalie jirani yako unavyomuona. Si unamwamini kweli? Alafu usikie vitu vya ajabu. Unajua kuna watu tunawaamini kanisani, mpaka unafika mahali unasema ni vile nafasi za uzee zinataka watu wachache, ila huyu naye alistahili. Ni vile praise hatuwezi kujaa wote mbele, ila huyu kijana naye alistahili. Ni vile hatuwezi kuwa wachungaji saba, ni na huyu naye alistahili. Yaani unamwangalia sura, unamwamini, lakini kumbe ndani ameficha siri nzito.
Kuna watu wamebeba siri nzito, kanisa halijui, na wewe mwenyewe ni shahidi. Kanisa halifahamu, lakini ile dhambi anaifanya kisiri, kanisa hawaelewi anachokifanya. Hebu niambie, unafikiri kanisa wanajua kwamba umezaa nje? Unafikiri kanisa linajua kwamba umezaa mtoto nje ya ndoa yako? Unajua kanisa, unafikiri kanisa linajua mama, watoto uliozaa wengine sio wa mume wako? Umempakazia mtoto mzee wa watu, unamwambia watoto wako wote watano, wakati unajua kuna wawili ulikowatoa ni siri yako. Ulipokwenda semina wakakuseminisha, ukarudi umeseminishwa. Baba nafika na kupokea, kumbe kapokea aliyeseminishwa. Mwisho baba najiuliza, hivi vitoto vingine kichwa, mbona hiki kichwa kama cha avocado, halafu mimi kichwa changu cha papai, sasa inakuwaje? Kumbe alipokwenda semina wakamseminisha huko huko. Halafu ni siri, kanisa hawajui. Mke wako hajui kama una vitoto vingine pembeni, unawasomesha, wako international school, unawalipia ada, mama hajui. Hata kikuuliza mshahara unasema haujatoka, sijapata hela, sija. Kumbe kuna mahali unapeleka, ni siri yako, kanisa hawajui. Nilisema juzi kati hapo, dhambi ingepimwa na mashine za hao walinzi hapo, kuna watu hapo wasingeingia. Kuna watu hapo mlangoni kimashine kingelia te mpaka kikazima. Halafu afande soja aweke na betri mpya, bado zinazima, kwamba huyu dhambi zake zimezidi, ana mambo mazito. Lakini hutaki toba, hutaki kumtafuta Mungu, unaenda kusali kienyeji tu. Unajisikia furaha kuwa kwenye kanisa la kiroho. Hiyo haikusaidii. Yaani kuishi Marekani hakukufanyi uwe mzungu. Bado watasema Black America. Hawasemi, hawezi kusema huyu mzungu. Kuishi Uingereza hakuwezi kufanya uwe Mwingereza uwe mzungu. Watasema huyu Mwingereza mweusi.